Una changamoto fulani ya kiafya, na ile changamoto kila unavyoishughulikia inarudi, unavyoishughulikia inarudi, na umetumia dawa, umefuata maelekezo fanya, lakini inarudi. Maana yake nini? Bado hujajua chanzo cha tatizo lako, bado hujajua changamoto yako inaanzia wapi. Na kwa sababu hujajua changamoto yako inaanzia wapi, itaendelea kuwepo na wakati mwingine itaendelea kujidevelop au itajiendeleza. Ndio unaona kabisa kwamba kuna dalili fulani unazo, lakini unameza dawa unazisuppress, hujachunguza, hujafuatilia kujua ni nini unafanya. Na mwisho wa siku unasikia amepata ana kansa iko stage 4, lakini kulikuwa na dalili ambazo unazo ukawa unazisuppress kwa kumeza dawa za maumivu au kwa kufanya vitu ambavyo vinaondoa zile symptoms kabla hujataka kujua ni kwa nini una zile symptoms. Mwili wako huwa unaongea, mwili wako huwa unakueleza, mwili wako huwa unawasiliana kwamba nini kinaendelea, kwa sababu mwili uko active all the time, kila wakati. Ndio maana ukijikata damu inatoka, kwa sababu mishipa, kila kitu kiko active. Jua kwa nini una hiyo changamoto ya kiafya. Wakati mwingine labda kwa sababu hulali, wakati mwingine labda una stress kupita kiasi, wakati mwingine ni kwa sababu ya vyakula fulani unavyokula haviendani na wewe, wakati mwingine ni kwa sababu ya hali ya hewa. Jua chanzo cha tatizo lako kabla hujaamua kutumia madawa, kwa sababu kila dawa unayotumia ina side effect, na ile kila side effect itajitokeza, kama sio leo ni kesho. Unajua kwamba mwili ukitumia chochote ambacho kina sumu leo ni siku 59 kuweza kuondoa sumu ambayo ulikula leo. Sasa kama unakula vitu vyenye sumu kila siku, mwili unaweza kufanya hivyo. Na hakuna kitu kama kudetox kwa siku 2. Detoxification ni process. Kwa hiyo shughulika na chanzo cha tatizo kabla hujaanza kupambana na kutumia mavitu makali ambayo mwisho wa siku yatakuaffect na kukuletea shida nyingi zaidi. Kitu kingine, chakula ndiyo sehemu kubwa ya tiba. Yaani usipofanya chakula kuwa dawa, dawa zitakuwa chakula. Maanake unatakiwa kila wakati unapokuwa na changamoto, tafuta kitu ambacho ni fomu ya chakula kinachoweza kukusaidia. Mfano una mafua, kwa nini usinywe juisi ya limao na tangawizi? Mfano unasikia tumbo limejaa gesi, kwa nini usitafune jani la pera? Mfano unajisikia kwamba hauko vizuri, unajisikia mwili wako si mzuri, kwa nini usitengeneze juisi ukaweka hapo manjano kidogo? Hivyo ni vitu vya kawaida vipo na vinaweza kutusaidia. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kuwa na wazee wetu walikuwa wanavitumia. Usipofanya chakula kuwa dawa, narudia tena, dawa zitakuwa chakula chako. Mwili unaharibiwa na chakula. Na unapotibu kitu chochote, tibu chanzo. Naona watu wengi wana matatizo yanajirudia yale yale, kwa sababu wakati wanajitibu hawatibu chanzo, wanatibu matokeo ya lile tatizo. Mimi ni dokta wako Elizabeth Lema kutoka CORNWELL, Tanzania. Tuko hapa kukushauri na kukufundisha kuhusu afya. Afya ni zawadi.